Kwingineko, wakazi katika kijiji cha Mathangauta, eneo bunge la Njoro, kaunti ya Nakuru, wameachwa vinywa wazi baada ya mazishi ya kustaajabisha kufanyika usiku wa manane. Inadaiwa kuwa Alexander Maina aliyefariki jana mchana katika kaunti ya Kirinyaga alitaka kuzikwa kabla ya siku ya pili ya kifo chake. Ibrahim Karanja anaarifu kuhusu mazishi haya yaliyokosa mahubiri, maombi wala historia ya mwenda zake.
Pindi tulipopata taarifa kuwa mazishi yasiyokuwa ya kawaida yalikuwa yatendeke chini ya kiza kinene katika kijiji cha Mathangauta, eneo bunge la Njoro, tulitaka kufahamu ni kwa nini. Muda mfupi baada ya saa 7 usiku tulipatana na gari lililokuwa limebeba mwili wa Alexander Maina likielekea katika mahala pa mapumzisho. Ilikuwa saa chache tu baada ya Maina kukata pumzi alipokuwa akitibiwa katika hospitali ya Kerugoya, na inadaiwa kuwa kuzikwa huku kwa haraka kulikuwa ni mapenzi yake.
Safari imekuwa nzuri, tumetembea vizuri na tumefika salama wa salimini.
Mlianza safari saa ngapi?
Saa 1 tumetembea bila kusimama kutoka kule mpaka hapa.
Ngatafuta watu ya kuchimba kaburi hapa saa 12, ikamalizika saa 1. Sasa tukakaa tu tunangoja goja.
Katika eneo lilikokuwa kaburi la mwenda zake, vijana walisubiri. Kina mama wachache walikuwa miongoni mwao kushuhudia kisa hiki cha aina yake. Jeneza likafunguliwa ili watu waone mwili wa marehemu, na chini ya dakika 30 shughuli mzima ilikamilika bila maombi wala mahubiri. Hata historia ya mwenda zake haikusomwa. Ni saa 7 na dakika 44 za usiku hapa katika eneo la Mathangauta, na shughuli mzima ya mazishi hapa imeshakamilika. Nachosikia kwa sasa ni kwamba upande wa pili ambapo mazishi yalikuwa yakiendelea, mahali ambapo kaburi lipo, ni kwamba kwa sasa ni kelele tu ya wale majirani na vijana ambao wamesaidia katika shughuli hii nzima ya mazishi.
Walisema ati amesema aletwe hapa na siku saa hiyo hiyo usiku. Sio ya familia, hiyo sio familia, ni ule tu alisema.
Mazishi haya ya kustaajabisha yamewaacha wengi vinywa wazi.
Sijawahi ona mambo kama ya usiku fenye tuliona mjamaa amezikwa kutoka Mwea.
Tumemzika usiku na tumefurahia sana juu tumemalizia hiyo mambo bila kelele, lakini hatujaiona hivyo tena, lakini tumefurahia.
Tumeshangaa, lakini juu ni jirani, tukasema hatutalala, lazima tukuje tumzike.
Na ingawa baadhi ya marafiki, majirani na jamaa wa mwenda zake walizungumza nasi, familia yake ya karibu ilikataa kata kata. Tukaondoka tukihofia usalama wetu. Ibrahim Karanja, KTN News.
Na huku janga la korona likiwa limezorotesha uchumi humu nchini.